Kwanza labda nianze kuwashukuruni wote waandishi wa habari ambao mmejitokeza. Najua mna mambo mengi lakini mmetenga muda kuja kunisikiliza. Kwa hiyo mmenipa heshima kubwa sana. Niwashukuruni sana sana sana. Mimi sina mambo mengi ya kuongelea, lakini unajua nilikuwa sijafanya press siku nyingi na waandishi wa habari. Juzi niliongea na Azam, alafu tulienda Wasafi. Kwa hivyo nimeona kwamba ni haki itendeke kwamba kila mtu aweze kupata angalau feedback ambayo inaendelea ndani ya klabu yetu. Nianze kwanza kuwashukuru wachezaji. Wachezaji wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana na wamefanya kazi kubwa. Ligi ilikuwa na ushindani, lakini pia ligi ambayo inakuja itakuwa na ushindani mkubwa zaidi, na sisi kama Simba tuko tayari kushindana. Kwa hivyo niwapongeze kupata ubingwa. Ni mara ya tatu mfululizo, ni jambo nzuri, lakini mimi siridhishwi sana na kupata ubingwa wa VPL au wa Confederation. Kwa nini nyinyi wote hapa mko shahidi kwamba ndoto yangu au shabaha yangu ni kufanya vizuri ndani ya Africa Champions League. Kwa hivyo niwashukuru kujituma, wamepambana. Tumeshinda ligi kabla ya mechi sijui 4 au 5, lakini pia miaka miwili iliyopita tulikuwa tunatolewa kwenye raundi ya kwanza kwenye Confederation Cup, na ndio maana mkikumbuka La Chantre. Unajua kwenye Simba tumepita kwenye mambo magumu sana pia, na kwenye bodi kumekuwa na mjadala mkubwa na tumekuwa tunabishana mara nyingi sana kwamba La Chantre tumecheza, tumeshinda ubingwa, tumepoteza mechi moja, lakini tumetolewa FA, lakini tumecheza na Al Masry, tumetoa draw 2-2, tumeenda kutoa draw 0-0, tumetolewa. Kwa hivyo alikuwa haja fit in kwenye shabaha yetu ya kuperform kwenye Afrika. Kwa hivyo tumesema kwamba bora yeye aondoke, ampishe mwingine. Amekuja Uchebe, Patrick Aussems. Patrick Aussems pale ameanza kazi. Kulikuwa na mgongano kati yake na Masud Juma. Na mnajua Masud Juma alikuwa ni roho ya washabiki wa Simba, lakini we had to make a tough decision kwamba bana tumruhusu Masud aondoke ili kesho Patrick Aussems asije kutulaumu kusema kwamba nimeingiliwa kwenye kazi yangu na bodi hamjafanya reaction yoyote au kuchukua maamuzi yoyote. Kwa hivyo tumechukua maamuzi ya kumwacha Masud Juma. Lakini pia Uchebe tumeshindwa naye FA, lakini baadaye tumepata ubingwa vizuri sana, tumeingia kwenye Champions League, tumefika quarter finals, amefanya kazi kubwa sana, lakini alikuwa anajua kwamba sisi shabaha yetu tena mwaka uliopita ni kuingia kwenye group stages. Unajua shabaha kwanza ni kuingia kwenye group stages. Hauwezi kuanza kuongelea ubingwa bado hujafika kwenye group stages. Kwa hivyo kwanza unaingia kwenye group stages, na tukishaingia kwenye group stages kitu chochote kinaweza kutokea, unaweza kuingia kwenye quarter finals, semi finals, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kwa kuwa yeye hajaweza kutimiza yale ambayo makubaliano yetu ya kufanya vizuri mwaka wa pili mfululizo na kutolewa na kuifanya Tanzania ipoteze nafasi 4 ambayo pia imetuuma sana. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tuwachane naye, na yeye amerudi kwake, na ndio tumemleta Sven Vandenbroeck. Na Sven ametik Mara hii tumeshinda Charity Shield, tumeshinda FA, tumeshinda Premier League, lakini pia niwapongeze Simba Queens, wameshinda ubingwa ya Women's, lakini Sven anajua shabaha yetu. Shabaha yetu ya kwanza ni kuendelea kushindana ndani ya Tanzania ili tuweze kuendelea kutetea ubingwa wetu ili tushiriki kwenye mashindano ya Club Champions League mwaka ujao. Lakini pia ana kazi ya hapa katikati, na kazi yake ni kufanikisha kwanza, shabaha yetu ni kufika kwenye group stages, alafu ndio tutaanza kupanga mikakati kwamba sasa tufike wapi. Lakini mwisho wa yote tumeanza uwekezaji mzuri, tumekuwa na viwanja viwili tayari, na mpango wetu mwaka huu tuna mipango miwili. Tunataka tujenge ile hostel ambayo tulikuwa tunaongelea, wapi wachezaji wawe na comfort nzuri, lakini pia unajua sasa hivi dunia kwenye nyanja mbalimbali, iwe biashara, iwe kwenye photography, iwe kwenye TV, iwe kwenye mpira, inaendeshwa na teknolojia na inaendeshwa na takwimu. Kwa hivyo kwanza uwekezaji wa kwanza ambao tumefanya sisi ulikuwa ni uwekezaji wa GPS system, kwamba wachezaji wakifanya mazoezi tutakuwa tunawamonitor, na tunawamonitor kwamba mchezaji kama asipojituma basi system inaonyesha kwamba hajitumi. Sasa mtaniuliza utajuaje? Hiyo inaenda kwa mdundo wa moyo. Ukikimbia mdundo wa moyo unapanda mpaka 120, 130, 140. Kama mimi ni mkimbiaji sana, mimi wa kwangu unafika mpaka 175, 180. Lakini nisipokimbia nafanya jogging, inakuwa mdundo unakuwa kwenye 100, tunasema heartbeats per second. Umeelewa? Lakini pia ina monitor sleeping patterns. Ukilala unalala, umelala kwa muda gani? Kwa hivyo pia, alafu mwisho wa yote ina monitor resting heart rate. Kwa hivyo unajua ukilala, ukifanya mazoezi sana, mdundo unapanda juu, lakini ukilala unapungua sana. Alafu unakuwa na ile takwimu ya kusema kwamba wastani average heart rate ni nini, na tuna parameters zetu. Kwa hivyo tutaweza kujua mchezaji anavyojituma na kama ni mvivu, kama anaumwa, kama kuna tatizo, etc etc. Kwa hivyo hiyo yote tutaitransfer kwenye computer, alafu tutafanya analysis. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza, tayari tumeshawekeza hii system inakuwa uploaded. Mungu akitujalia kutoka Jumanne tutaanza kuitumia Jumanne, Jumatano wiki ijayo. Lakini turudi kwenye issue ya hostel kwamba tunataka tujenge hiyo hostel of course na vyumba na kadhalika na kadhalika, lakini ndani ya hiyo hostel tuwe, unajua wenzetu, ukiona hizi timu za Al Ahly na Esperance ndio wametuzidi kwa budget na kwa pesa, lakini pia wanafanya vitu vidogo vidogo ambavyo vinawapa advantage. Ya kwanza ni nutrition na chakula ambayo wanakula. Lazima mtu awe na balanced diet, kwa hivyo tutakuwa na nutrition center. Lakini la pili pia kunakuwa na recovery. Unajua mchezaji kama mimi pia na nafanya mazoezi siku 6 kati ya 7, na naweza kufanya mazoezi kwa dakika 90 mpaka dakika 100 kwa siku. Kwa hivyo nikibeba vyuma au nikikimbia, mwanadamu anachoka, anakuwa na uchovu na misuli zake. Kwa hivyo lazima tuwe na system ya recovery. Sasa unajua system ya recovery ambayo tunafanya sasa hivi ni kitu ni old technology. Unaweka kuna barafu unaweka miguu ndani, hiyo ni very old technology. Sasa hivi kuna technology ambayo kuna chamber.
Chemba moja ni kama chumba, ina degrees 150 minus. Mchezaji anaingia pale, anaweka mikono juu au anavaa gloves, anavaa bukta, anavaa socks, anaingia ndani, anakaa pale dakika moja, dakika mbili, akitoka basi amekuwa amerecover. Kwa hivyo hiyo ni ya pili. Lakini la tatu pia ukienda, mimi tulienda nilienda kwenye Crystal Palace na nimeona yani miundombinu yao ni issue ya massaging mfano ni muhimu, lakini issue pia ya mental toughness. Unajua kikosi chetu ni kipana na kutakuwa na wachezaji wazuri ambao labda hawatapata nafasi ya kucheza, lakini sasa tudili nao vipi ili ligi ni ndefu na kuna FA, kuna Mapinduzi, kwa hivyo wachezaji watacheza, lakini lazima wawepo kwenye hiyo standard ya kucompete, sio kwamba unakata tamaa. Kwa hivyo lazima tutakuwa tunamleta mtu ambaye ni psychologist ambaye ataweza kuongea na wachezaji wetu na kujaribu kuwasaidia kisaikolojia kwamba waweze kuwa na kujituma zaidi na kuto kukata tamaa na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tutakuwa na hiyo analysis structure ya kila mechi ambayo tunacheza. Kwa hivyo tunaagiza program maalum ya kufanya hiyo analysis, kama mkiona Azam TV wanavyofanya analysis zao, lakini sisi tumeleta system moja ambayo itakuwa ina monitor kila mchezaji alivyocheza na wapi amefanya makosa ili tusirudie yale makosa. Bado mimi unajua clubs, ukiona nimeenda Porto uko Portugal, club kazi yao ni kufanya biashara, ni kuuza wachezaji. Unajua mchezaji akifanya vizuri wanamuuza. Sasa mimi juzi nimepata nini ofa ya mchezaji dola 500,000, lakini mimi sasa siwezi kumuuza mchezaji. Kwa nini mimi najenga kikosi? Hatuhitaji pesa, ndio tunahitaji, lakini hatuwezi kumuuza huyo mchezaji. Kwa nini? Tuna mkataba naye na kwa kuwa ndio kwa kibiashara, kwa pesa ambayo tumelipa na pesa ambayo tunaweza kupata ni pesa kubwa, lakini tumesema hapana, hatutaki kuuza wachezaji. Lakini sasa tunataka kuja na ile youth system. Wapi nimeongea na watu wa Arabuni ambao ni asilia yao ni Tunisia, lakini wana background ya Ufaransa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tutakuwa na scouts ambao watatembea nchi nzima, na tutatafuta team ambayo itakuwa under 14, under 16, under 18. Tutaanza na timu tatu. Wachezaji angalau 25, 25, 25, wachezaji 100, na itaenda kwa kipaji. Alafu hata awe mtoto wa maskini, basi huyo mtoto tutamleta Dar es Salaam, na hatutaki yeye azurure zurure akae sijui tumlipie guest, hapana. Yani tunatafuta familia ya Kisimba ambayo tutamlipia kitu ambacho tunasema ni paying guest, ataishi nao, atapata ile mazingira ya kifamilia na tutamlipia, lakini pia tutamlipia kwamba aende shule, sio kwamba aje acheze mpira tu. Kwa nini kesho asipofanyikiwa basi awe na maisha ya mbele kufanya mambo mengine? Lakini tunataka kukuza vipaji ili tuweze kucreate hawa kina Mkudes, kina Jibs, kina Shabalalas wa kesho, lakini wakue kwenye mfumo na falsafa ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hivyo hiyo ni plani yangu. Na mimi nitajitenga zaidi sasa kwenye issue za executive. Mimi nataka ni focus zaidi kwenye miundombinu, nataka ni focus zaidi kwenye youth development program, ni invest huko pesa zaidi. Tuje kwenye usajili. Unajua usajili bado Simba nikiri kwamba tuna issues Hatuna mfumo mzuri wa scouting. Na ndio maana ukiona mwaka jana, unajua mimi ni mtu ambaye wapi kama kosa limetokea mi nakiri kwamba kosa limetokea. Tumewatumia wataalamu wa South Africa, wamewafanyia analysis wale wachezaji wa Brazil na nini na nini, kati ya watatu wawili wameshaondoka, wamefeli. Umesikia? Sasa of course unaweza kumleta mchezaji ambaye amefanya vizuri sana sana kwenye timu moja, ukimleta huku kwenye mfumo asiperform, inaweza kutokea, lakini tunataka tuweke mfumo kwamba angalau asilimia kubwa ya wachezaji ambao tunasajili wafanyikiwe. Na mwaka huu unajua mimi bado nakumbuka zile goli 5-5, sijui kama nyinyi mnakumbuka. Na zinaniuma mpaka leo. Umeelewa? Kwa hivyo na goli zile zote zimeingia pale katikati kwa center back pale. Sasa juzi nimeona Onyango amekuwa best defender kwenye Kenya Premier League, captain wa Gor Mahia, lakini MVP hapa tumekuwa na MVP ni Chama, MVP wa Kenya ni Onyango. Na paka Gor Mahia kocha wao amehuzunika sana kutokana na yeye kumkosa huyu mchezaji. Lakini la pili, tumemleta yule kijana anaitwa Rally Bwalya. Wengine mtakuwa mmemsikia Micho kamuongelea Rally. Na Micho ni kocha mkubwa, alikuwa kocha mkubwa Yanga, lakini baada ya hapo yani amepanda mpaka kwenda kufundisha Zamalek. Na Zamalek unalipwa mshahara dola 25 kwa mwezi, dola 30. Umeelewa? Kwa hivyo yeye kasema kwamba kati ya talented players pale Zambia, na tumeongea na watu wetu wa Zambia pale kwamba ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa na ni mdogo. Na sasa hao wachezaji wadogo tuna sign nao mikataba zaidi ya miaka miwili. Na tumemleta striker, kwa nini pia tunahitaji nguvu pale. Kwa hivyo mimi naona sasa hivi tumekaa vizuri. Mungu atutangulie. Kesho ni Simba Day. Kwa hivyo mimi naomba wana Simba, unajua sisi yani niwashukuru sana washabiki. Kwa nini bila washabiki basi Simba isingefika hapa. Mimi niwashukuru na mimi niwapongeze. Ile kauli yetu ya nguvu moja ipo pale pale. Tuwe pamoja na wajitokeze kwa wingi. Kesho tuna viwanja viwili, tumekubaliana Diamond atakuja, na Diamond tayari tumeshazindua nyimbo yetu wenyewe. Na mtu kama Diamond, unajua leo jana ameongelea jambo ambalo labda sijui wengine mmeelewa au wengine hamjaelewa. Amefananisha siku ya Simba Day ni kama ya Super Bowl. Super Bowl ukitaka kufanya advertisement ya sekunde 30 dola milioni 10. Kwa nini nchi nzima wale watu ambao wako uwanjani wanaona, lakini nchi nzima wataingia kwenye mtandao wa Azam na wataona hiyo Simba Day. Kwa hivyo kasema kwamba na yeye ameshukuru Simba kwamba na yeye mwenyewe ni Simba na anaitwa Simba na sisi ni Simba. Kwa hivyo tumepata partnership kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Diamond Platnumz, Simba mwenzetu kuja. Kwa hivyo kwa ujumla tu mimi ni washukuru na niwaombe sana kwamba unajua wenzetu tunawatakia kila laheri na usajili wao na senzo wao, Mungu awatangulie, umeelewa? Hatuna shida, lakini sisi hatujayumba. Unajua sisi taasisi boss haiendeshwi na mtu mmoja. Taasisi inaendeshwa na watu wengi sana, umeelewa? Na mimi nimtakie kila laheri na niwaombe tu na nirudie kuwaomba tu Watanzania na wanasimba mjitokeze kwa wingi kuja kutushangilia timu yetu.
na Mungu akinijalia na mimi nitakuwepo. Basi hilo ndio lilikuwa la kwangu.